Libarikiwe jina lako, lihimidiwe jina lako, litukuzwe jina lako. Asante kwa ajili ya wema, neema na kibali ambacho e Bwana umeturuhusu jioni ya leo tena kwamba watoto wako tuwepo katika hema yako ya kukutania. Karibu tusemeshe katika ulimwengu wa roho, nasi tuko tayari kupokea kwa ajili yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neema tu, wakati mwingine hatukustahili, bali Mungu ameiachilia neema hii ili tupate wakati mzuri wa kujifunza maneno ya Mungu, wa kufahamu na kutambua kwamba Mungu anataka nini kwenye maisha yetu, hasa ya safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tujifunze marejesho? Na tulisoma neno la Mungu kutoka kwenye kile kitabu cha Yoeli sura ile ya pili na ule mstari wa 25. Biblia inasema ya kwamba na ile miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parale, iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na tunutu, Bwana anairejesha. Nikakufundisha nikakwambia miaka imetumika kama taswira ya kuwasilisha jambo fulani au kupeleka ujumbe fulani kwa jamii. Yoeli alipokea ujumbe kutoka kwa Mungu aupeleke kwa taifa la Israeli kwamba kuna vitu katikati ya taifa la Israeli vilitakiwa vifanyike, lakini vimekwama kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna tunutu, kwenye ulimwengu wa roho kuna madumadu, kwenye ulimwengu wa roho kuna parale ambao wanalazimisha uishi maisha yasiyokuwa ya kwako. Kuna jambo Mungu alitamani angelitenda kwako miaka mingi, lakini limekwama kwa sababu kuna roho iko kwenye ulimwengu wa kiroho. Nilikwambia jana, maisha ya mwanadamu ya ulimwengu wa damu na nyama, chanzo chake kikuu kiko katika ulimwengu wa kiroho. Kwa nini? Ukisoma wakati wa uumbaji, Mungu aliumba roho ya mwanadamu kwanza. Alipoiumba roho ya mwanadamu kwanza, akaipa na mamlaka ya kutawala, akaipa na mamlaka ya kutiisha, akaipa na mamlaka ya kubarikiwa. Hakuna mwili wakati roho inaumbwa. Na ukija kuangalia kwenye sura ile ya pili, wakati Mungu anaumba mwili, hakuna mamlaka iliyotamkwa kwenye mwili. Kwa hiyo kimsingi ufalme wa kutawala wa binadamu uko rohoni. Maisha ya mwili ya mwanadamu kivuli chake kinaanzia rohoni. Ili ufanikiwe kimwili, lazima ufanikiwe kiroho kwanza. Bwana asifiwe. Ukiona kimwili umekwama, uwe na uhakika kuna jambo limekwamishwa rohoni. Hakuna kukwama mwilini kabla hujakwama rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kristo apewe sifa. Kwa tunaposema Mungu wa marejesho, na nilikwambia ninatamani kwa siku hizi 8 Mungu atende jambo la tofauti kwenye maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Mungu akutane na wewe kwa namna ya tofauti. Kuna jambo lilikwama mahali, Mungu akalinasue. Kuna maisha ulitakiwa kuyaishi, Mungu akutane na wewe kwa muujiza wa namna ya tofauti sana. Na ile miaka ya kwako, ya uchumi wa kwako, na ile miaka ya ndoa ambayo umekaa kwenye magomvi kwa muda wa kutosha. Nilikwambia jana kwamba fikiria, unasema umeokoka na unasafiri kwenda mbinguni, lakini ndoa iko kwenye magomvi. Uwe na uhakika hutakaa uishi kwenye utakatifu. Amen. Inapofika saa ya kuomba kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni, wakati una majeraha moyoni ya ndoa, saa ngapi utajiandaa sawa sawa? Saa ngapi? Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Inafika mahali unatamani ufunge na kuomba kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni, lakini una magomvi ya ukoo yasiyoisha. Ukiyakumbuka moyo unalipuka. Kuna watu wanapataga pressure. Kristo apewe sifa. Kuna watu wamekufa kwa pressure kwa sababu ya mambo yaliyoko kwenye familia yasiyoisha. Maana unakuta leo wanakaa kikao, wanasuluhishwa, wanapatana vizuri kabisa, wanagonga na vifua kwamba wewe ni ndugu yangu, tumezaliwa pamoja, wamepatana vizuri. Wape miezi mitatu, ghafla wamefarakana. Saa ngapi utaomba kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni? Lazima Mungu aingilie kati, afanye marejesho katikati ya roho iliyoachiliwa kwenu ya magomvi, Anapofanya marejesho katikati ya familia ya kwenu na katikati ya ukoo wa kwenu na katikati ya magomvi yaliyoachiliwa kwa sababu ya historia iliyoko kwenu, ndiyo Mungu anaweza akatembea na wewe kwa namna ya tofauti. Nilikwambia jana, hakuna kitu kinatutesa Watanzania kama historia za maisha tuliyotoka. Bwana asifiwe. Na tukasoma kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 2 na ule mstari wa 5, Biblia inasema Bwana anawapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tunaishi kwenye maisha tusiyoyapenda. Kwa nini? Hakuna binadamu anayependa kuishi vibaya. Hayupo. Hakuna binadamu anayependa kuishi kwenye dhambi. Hayupo. Hata ungemwambia kwamba kwa nini unafanya hivi, hata yeye atakwambia na mimi sijui kwa nini nafanya. Hakuna binadamu anayependa kuzini wakati anasali kanisani. Hayupo. Na ukimwambia anaelewa kabisa kwamba hii ni dhambi, lakini swali, kwa nini anafanya? Bwana anawapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Nilikwambia hivi, kati ya maisha mabovu walionayo wa Tanzania, 80% yanasababishwa na madhabahu za mila na desturi tulizotokea kwetu. Yaani 20 tu ndio za kujifunza, lakini 80 ni za kurithi, ziko ndani ya damu. Ulikotokea kwenu waliabudu kwenye mawe. Wakati unakuja kanisani unataka uanze kuomba katika roho na kweli, ibada ya kwenye mawe inasema lakini sisi tunaabudu kwenye mawe. Maana ulipelekwa kwenye mawe ukafanyiwa na agano na tambiko likafanyika na jina lako likatajwa. Kwa hiyo mawe yanakujua zaidi. Unajua kwenye ulimwengu wa damu na nyama yalionekana ni mawe, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho kuna roho iliyokuwepo juu ya mawe au ndani ya mawe ambayo tunaiita mizimu ya kwetu. Ni kweli sio kweli? Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Madhabahu hizi zimefanya watu wengi washindwe kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Wamo makanisani lakini bado wanaishi maisha ya dhambi. Wamo makanisani hawawezi kuomba. Wewe mwenyewe ni shahidi, hata ungekamata Biblia hii ili uanze kusoma, utakutana na usingizi ambao hauna mfano. Kristo apewe sifa. Kamata gazeti uanze kusoma, hutasinzia. Chukua simu, ingia Facebook na WhatsApp, hutasinzia. Kamata Biblia, anza kusoma, uone kama utasoma. Na ndio maana Wakristo wengi wanasoma Biblia wakija kanisani. Wakati mchungaji, kwa unakuta mtu anasoma Biblia Jumapili tu, maana kwanza ibada za katikati ya wiki hajagi, anakujaga kanisani Jumapili. Kwa Jumapili ndio anakutana na neno ambalo neno ndio chakula cha kiroho. Kwa nini? Roho inakula na mwili unakula. Mwili unakula ugali, unakula wali, unakula chapati, unakula mayai, lakini roho inakula neno. Maana Biblia inasema neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu, lakini Yesu Kristo ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni, anilaye mimi anao uzima wa milele. Lakini tuulizane hapa tuliko, Wakristo wangapi leo wana stamina binafsi ya kusoma neno? Wangapi? Maana wengine hata kanisani tu hawajagi na Biblia. Si kwamba hawajui kusoma, wanajua. Wakati mwingine na Biblia ziko nyumbani, lakini akiondoka anakuambia naenda kanisani, habebi hata Biblia.
Kwenye kitabu cha Maombolezo hata hawako, na sisi leo tumeyachukua maovu yao. Jana nilikwambia iko tofauti kubwa sana kati ya dhambi na maovu. Maovu ni roho iliyoko kwenye ulimwengu wa kiroho inayosukuma kitu kinachoitwa roho ya uasi, ambayo inahama kizazi kwenda kizazi kingine. Ni zile tabia za kurithi. Kristo apewe sifa. Ndio maana Yeremia anaomboleza kwa Mungu, anasema baba zetu walitendaga dhambi. Kwa nini? Walianzisha ibada ya mawe, walianzisha ibada kwenye miti, walianzisha ibada makaburini kwa minajili ya kuomba kwa mizimu ya koo za kwao. Walipotenda dhambi ya kuabudu mizimu, hawapo leo, wameshakufa. Sisi tumeamua kuwa Wakristo, tukasema twende kanisani ili Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, atusaidie kutembea sawa sawa na neno. Bado tumekwama, maana unatamani uombe kwa jina la Yesu, mizimu naye inasema huwezi kuomba kwa jina la Yesu kwa sababu sheria iliyoko ndani yako inadai ukaombe kwenye mawe. Kristo apewe sifa. Ni jambo ambalo linamhitaji mtu binafsi kuchukua hatua. Si swala la kuombewa kila wakati, kukwambia pokea, pokea, pokea. Hata jana nilikwambia utachoka usipojua ukweli huu na ukajua namna ya kujipiganisha na miungu na madhabahu ambazo ulitokea, kwamba madhabahu za kwenu zilibeba nini. Ndio maana tulisoma kwenye kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 8 na ule mstari wa 8, Biblia inasema uwaulize tafadhali vizazi vya zamani, ujitie kuyaangalia yale baba zao walioyatafuta. Usipojifunza kufuatilia historia ya kiroho kwenye ukoo wa kwenu, mila na desturi za kwenu, na ukazichukua ukazilinganisha na maandiko kwamba neno linasemaje kwa habari ya desturi hii, neno linasemaje kwa habari ya desturi hii, neno linasemaje kwa habari ya jambo hili ambalo liko kwenye ukoo wa kwetu, hutakaa usogee kiroho katika Mungu. Kwenu pasipo kufundishwa huwezi. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Fungua na mimi kile kitabu cha Ezekieli. Ezekieli sura ile ya 16. Kristo apewe sifa. Tunajifunza Mungu wa marejesho. Kwa nini Mungu wa marejesho? La Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala ukuoshwa kwa maji usafishwe, ukutiwa chumvi hata kidogo, wala ukutiwa katika nguo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jana nilikwambia kwamba siku zote nabii ni mtu aliyejua kwenda kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi, akasemesha mbingu, mbingu zikaachilia neno kwake kama nabii, na yeye akalileta kwa watu. Ezekiel naye ni mmoja wa manabii ambao walimtumikia Mungu kwa wakati wao na majira ya kwao. Habari hii ambayo tumeisoma, angalia anavyosema kwamba neno la Bwana likanijia tena kusema. Kristo apewe sifa. Wote tunaamini kwamba Mungu sio mwili, Mungu ni roho, anaketi katika ulimwengu wa kiroho. Kwa namna moja ama nyingine, ukisema neno la Bwana likanijia, uwe na uhakika Ezekiel alikuwa rohoni. Kwa hiyo Mungu akamsemesha rohoni. Alikuwa anaomba, alikuwa amelala akaota, aliona maono, whatever, lakini ni kwamba alikuwa katika ulimwengu wa kiroho, Ndiyo Mungu analileta neno hili kumwambia kwamba sema na taifa la Israeli, uwaambie kwa habari ya machukizo yaliyoko mbele yao na kinachofanya mimi Mungu niwachukie. Kristo apewe sifa. Anasema asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Wasomaji wa Biblia wanafahamu habari ya safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Amen. Wakati walipochoka mateso kule Misri, Biblia inasema wakamlilia Bwana. Walipomlilia Bwana, Bwana akamtuma Musa. Musa akawatoa kwa mkono hodari baada ya yale mapigo 10. Kristo apewe sifa. Kwa hiyo wakati wanaanza safari kutoka Misri kwenda Kanaani, Mungu aliachia vigezo na masharti vya namna watakavyotembea, kwa sababu kila jambo chini ya jua lina vigezo na masharti ya namna ya kuishi. Kristo apewe sifa. Wewe usione kwa nini watu leo wanaishi kwenye mateso. Hakuna kitu kinachosababisha watu waishi kwenye mateso zaidi ya dhambi. Kwa nini? Dhambi ndio mlango wa kumruhusu shetani aingie kwenye maisha ya mtu, kwa sababu mwanadamu anaishi kwa kutegemea ulimwengu wa kiroho. Haleluya! Watawala kwenye ulimwengu wa kiroho ni wawili tu. Ukitenda dhambi, tafsiri yake umemkataa Mungu, umempa shetani nafasi kwenye maisha yako. Anapokuja shetani kwenye maisha yako, anakuja na tabia zake. Kristo apewe sifa. Na Biblia inasema mwivi haji ila achinje, aibe, auwe, aharibu. Uwe na uhakika, ukiruhusu shetani akae na wewe, umefungua mlango wa tabia za shetani kutembea. Kwa hiyo atakuibia unataka utaki. Ndio maana kuna watu wanaumwa waponi kwa sababu afya zimeibiwa. Mlango ulipofunguliwa, shetani akaingia, akaleta magonjwa, akaiba uzima. Kwa uwe na uhakika atakuibia uzima, atakuletea magonjwa, atakuibia utajiri, atakuletea umaskini, atakuibia furaha, atakuletea mahangaiko na mateso. Taifa la Israeli walipotoka Misri, wakati wanasafiri, Mungu aliwaambia hivi, ninawapeleka kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Lakini mnapofika kwenye miji ya Kanaani, miji ya Wahiti, miji ya Waamori, miji ya Waperizi, miji ya Wamoabu, hakikisheni mnawaondoa wenyeji na msiruhusu watoto wenu wa kiume wakaoa binti za hayo makabila mnayoyaendea, na watoto wenu wa kike wasiolewe na vijana wa hayo makabila mnayoyaendea. Kwa nini? Hawa watu wana ibada zao. Ukiruhusu binti yako aolewe na kabila la Wamoabu, atambadilisha moyo. Badala ya kuniabudu mimi katika roho na kweli, ataabudu miungu ya Wamoabu, ataabudu miungu ya Wakanani, ataabudu miungu ya Wahiti. Kristo apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mungu akaweka tahadhari. Jifunze kitu kwa Suleimani. Biblia inasema Suleimani alipoanza kuoa wanawake wengi, wale wanawake wakamgeuza moyo. Badala ya kumwabudu Mungu wa baba zake, akaabudu miungu ya wale wanawake wanaitwa Maashtoreti. Na hivyo Hakuna, na ndio maana ninaongeaga mara nyingi nasema kati ya jambo ambalo vijana mlioko hapa na mabinti mlioko hapa mnatakiwa kuomba, usikosee kuoa, usikosee kuolewa. Unaweza ukamkuta binti anampenda sana Mungu, halafu anaolewa na mtu ambaye amebeba miungu mingine, hata kuruhusu uombe. Kwa nini? Umekutanisha miungu miwili tofauti, haiwezi kukaa pamoja. Jifunze kitu kwa Ahabu na Yezebeli na watu waliomwabudu Mungu katika roho na kweli. Kipindi cha Ahabu kina Eliya, namna walivyoteswa baada ya Yezebeli kutoka kwao, akabeba miungu ya baba yake Baali akaileta katikati ya taifa la Israeli, akaugeuza moyo wa Ahabu. Ahabu akaanza kuabudu miungu ya Baali ya Yezebeli. Mwisho wa yote, manabii wote wa Mungu aliye hai ndani ya taifa la Israeli waliuawa. Kwa nini? Ahabu alioa Yezebeli akaletewa na miungu. Kwa hiyo Mungu aliwatahadharisha taifa la Israeli, mnapokwenda kwa Wakanani msioe Wakanani, msiolewe na Wakanani. Mnapokwenda kwa Wamoabu msioe Wamoabu, msioe kwa... Mungu anamsemesha Ezekiel kwamba sikiliza Ezekiel, nimewaacha taifa la Israeli kwa sababu ya machukizo haya. Asili ya kuzaliwa kwake yatoka katika nchi ya Mkanani. Kwa nini? Kijana wa kiume alipofika Kanani akaoa binti wa Kikanani. Binti wa kike walipofika kwa Moabu wakaolewa na vijana wa Kimoabu. Watoto wanazaliwa. Niliwahi kuuliza swali moja mahali nikasema hivi, kwa mfano, una watoto wanapenda sana shule na wako vizuri kweli na Mungu, Kristo apewe sifa. Unawachukua unawaweka mahali, labda wale wanaompenda Mungu watatu, alafu unaleta na vijana ambao wao wamekataa kabisa kusoma na maisha yao ni kuvuta bangi, halafu ukawaweka waishi pamoja. Nani atakayebadilisha mwenzie kirahisi? Wabangi atambadilisha anayempenda Mungu. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni rahisi sana mtu mbaya kumteka mtu mwema, hiyo iko wazi. Kristo apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anapowaambia msioane na Wakanani, alijua athari ya mambo haya. Kwa hiyo unakuta watoto wamezaliwa, baba Mwisraeli anataka amwabudu Jehova, mama ni Mkanani, ana miungu ya Kikanani. Kristo apewe sifa. Uwe na uhakika wale watoto watanyonywa nguvu yao na ile miungu ya Kikanani. Kwa Waisraeli wengi walinyonywa nguvu ya Mungu ndani yao kwa sababu ya madhabahu na miungu ya Wakanani. Na ndio maana wengi tuko makanisani. Kristo apewe sifa. Tunampenda Mungu kabisa, lakini kuna mahali tumekwama kwa sababu ya asili tulizotokea. Haleluya. Asili inadai uhalali kwamba huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu, kwa sababu leo unampenda Yesu, bado kwenu kuna watu wanatambika, ambayo ndio asili ya kwetu. Jana nilikwambia kwa habari ya kitu kinachoitwa DNA, ile urithi wa ndani ambao unatembea na kizazi baada ya kizazi. Hiyo ndio asili ya mtu. Na ndio maana leo mpaka makanisani ukiwaambia watu jambo hili la kwenda kutambika ni dhambi, kuna mtu atakwambia lakini ni asili yetu. Ndio maana leo makanisani watu wanaishi nje ya ndoa kabisa na wana amani na hilo jambo, na ukiwagusa watakwambia lakini kwetu sisi tukogi hivyo hivyo.
Kristo apewe sifa. Bwana apewe sifa. Jana nilikwambia leo makanisani tumebeba mila na desturi za kwetu, tumezileta madhabahuni na zenyewe zinakaa madhabahuni, na wakati mwingine zimepata na baraka. Maana unakuta mtu hana ndoa ya Kikristo lakini ni mzee wa kanisa. Kimsingi hiyo dhambi imebarikiwa na madhabahu, kwamba ni sahihi tu mzee wa kanisa anavyofanya, hata vijana nao wakifanya ni sawa. Maana kama madhabahu isingeona ni sahihi, isingemchagua kuwa mzee wa kanisa. Kwa nini? Tumebeba asili za kwetu, tumezileta kanisa. Biblia inasema asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani, si katika nchi ya kimungu. Baba yako alikuwa Mhiti na mama yako alikuwa mnini? Bwana asifiwe. Mwamori. Anasema na kwa habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa, hukuoshwa kwa maji ili usafike, wala hukutiwa chumvi kabisa. Maana yake nini? Maisha ya ulimwengu wa damu na nyama yanatokana na maisha ya ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna kitovu kiliungana na mama wakati wa kuzaliwa kwenye ulimwengu wa damu na nyama, nesi ama mkunga aliyehusika kumzalisha mama wa kwako na mama wa kwangu alikuja na kiwembe, alikuja na kisu, alikata, si ndio? Lazima kitovu kifanye nini? Ndio watu wapige makofi waseme kwa kweli amezaliwa mtoto wa kike, amelia na kitovu kimeshatengwa na cha mama yake. Hicho ni cha ulimwengu wa damu na nyama. Uwe na uhakika kuna kitovu cha kiroho pia. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Jana wakati wa maombezi kuna watu walidondoka na mapepo hapa, tukawapeleka kule kwenda kuwasaidia. Kuna binti wakati ninamwombea nimegusa kitovu, alikuwa anapiga mateke sio ya kitoto. Alipofunguka nikamuuliza kuna nini kwenye kitovu? Akaniambia kitovu kinaniumaga sana. Hata leo kitovu kilikuwa kinauma mno, nilikuwa nasikia kinawaka moto. Na hili ni tatizo ambalo watu wengi wanalo. Halafu walio wengi wanafikiri ni kitu tu cha kaa. Nasema uongo? Bwana asifiwe. Ni tatizo ambalo watu wengi wanalo, kuumwa vitovu. Halafu wanafikiri eti simple tu, kitu tu cha kawaida, kitu tu cha kawaida, kitu tu cha kawaida. Rafiki, hicho sio kitu cha kawaida. Anasema na kwa habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Kipi? Cha damu na nyama kilikatwa, cha ulimwengu wa roho kuna watu mpaka leo havijakatwa bado. Na bahati mbaya tulionayo wa Tanzania, mtoto akizaliwa, mama mkwe ama bibi wa mama yuko karibu, anasubiri akinge nini? Ni kweli sio kweli? Haya, muulize, akishakikinga kitovu anakipeleka wapi? Ushawahi kufuatilia? Nani ashawahi kufuatilia vitovu vikikatika vya watoto vinapelekwa? Okay, kwa mfano cha kwako kiliwekwa wapi? Ulishawahi kuuliza kitovu chako kilipokatika kiliwekwa wapi? Kristo apewe sifa. Vitovu vya kwenu vilikuwa vikikatika, vilikuwa vinapelekwaga wapi? Kuna watu ni wafugaji wa ng'ombe. Niliwahi kuombea kijana mmoja, yule dogo alikuwa ni mwalimu wa kwaya. Kwa hiyo wakati tuko pale kwenye semina alitusaidia sana, kwa sababu kwanza ndo alikuwa anapiga kinanda. Kristo apewe sifa. Siku ya mwisho tunamaliza semina, wakati ninaomba kuahirisha semina, ghafla nikasikia kelele inapiga ndani yangu kwamba yuko mtu anaumwa sana kichwa, Hakikisha unamsaidia huyo mtu, usimwache. Kweli nikasema hilo neno kwamba kuna mtu anaumwaga sana kichwa na yuko hapa. Kama unahitaji ukombozi leo, njoo hapa. Kristo apewe sifa. Walikuja wengi, lakini sikiliza nikwambie, linapotoka neno la maarifa, kuna mtu mmoja tu anayetafutwa. Hiyo ukae ukijua, mtasimama wengi mbele, lakini yuko mmoja aliyelengwa kwenye neno la maarifa. Haleluya. Nikaanza kuomba. Kwa bahati nikagusa yule kijana kwa mara ya kwanza. Yaani yeye ndo akawa kwanza kugusa. Nilipogusa namna hii, si unajua ni ngumu sana wanaume kulipuka mapepo eh? Hicho wote tunakijua sana. Lakini ninakwambia nguvu ya Mungu ikishuka, hakuna mwanaume, hakuna mwanamke. Kristo apewe sifa. Yule kaka alipinuka akawa anatembelea kichwa. Ushangaona mtu anatembelea kichwa. Haleluya. Kanisa zima likapata taharuki. Kwa nini? Ni mtu mkubwa kwenye kanisa, anategemewa. Leo anawezaje kuwa na mapepo anatembelea kichwa na kufundisha kwa habari ya kitovu? Kristo apewe sifa. Baadaye nikaanza kumhoji yule pepo, akaniambia mimi sio pepo, mimi ni mzimu wa babu yake. Kwa nini unakaa humu ndani? Kitovu chake kiko wapi? Nilikiweka kwenye zizi la ng'ombe wanakotokeaga ng'ombe. Na ndivyo Watanzania wengi tulivyo. Kitovu kikikatika kinaenda kufukiwa kwenye mlango ambako ng'ombe wanatokea. Kwa hiyo kila ng'ombe wakitoka, wewe wanakukanyaga pale kwenye zizi. Saa ngapi uvushe maisha? Na wakati wewe ni wa kukanyagwa na ng'ombe, saa ngapi uvushe maisha? Kwa hiyo mmemfanyaje? Huyu tumemfanya mtumwa tu. Yule kaka alikuwa anaishi kwa mtu. Kristo apewe sifa. Alipofunguka nikaanza kutafuta historia. Mzimu unasema hawezi kufanikiwa kwa sababu ya kitovu kiko kwenye mlango wa zizi, kiliwekwa kwenye zizi la ng'ombe. Kristo apewe sifa. Alipofunguka nikauliza unaishi na nani? Akambia naishi na kiongozi tupo pale kanisani. Ananiambia unafanyaga nini? Naambia mama, nasimamia kazi zote za pale nyumbani. Kwa mfano mwaka huu tumelima sana mpunga, karibia ekari 10 zote nimezisimamia. Unalipwa shilingi ngapi? Naambia silipwi zaidi ya chakula ninachokula pamoja na kitanda ninacholalia. Ili nijitafutie mahitaji yangu lazima nijue mwenyewe namna ya kujipambania. Kwa hiyo huwaga nikilima na mimi natafuta mashamba kwa watu, na mimi nalima shamba langu mwaka huu. Kwa hiyo nimelima kama nusu eka hivi, lakini ni kwa akili zangu. Pale ninakofanya kazi silipi chochote. Fikiria, mtu anakutumikisha kazi ngumu kabisa, hakulipi hata mia zaidi ya ugali. Kristo apewe sifa. Nikafungua yule kijana, anasema na kwa habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Kama kilikatwa cha mwilini, uwe na uhakika kuna kitovu cha rohoni ambacho ndio kimebeba maisha yako ya kimwili, kinatakiwa kukatwa. Watu wengi tulikatwa vitovu vya mwili, lakini vitovu vya kiroho bado vimeungana na mila na asili na desturi za kwetu. Japokuwa tuko makanisani, japokuwa tunaimba kwaya, japokuwa tuna nafasi za uongozi, ndio maana kuna maisha fulani unaweza wewe ukayapima mwenyewe, ukayalinganisha na maisha ya kikanisa, ukayalinganisha na maisha ya kikwenu. Uko kanisani, lakini kuna maisha unayaishi yanafanana kabisa na maisha ya kikwenu kwenu, sio ya kikanisa kanisa. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako kitovu. Na kwa habari ya kuzaliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, hukuoshwa kwa maji ili uwe msafi. Sikiliza nikwambie, wamama tunaelewa kitovu kinavyolindwa na kuchungwa ili kisikatike vibaya, si ndio? Tunaletaga na kaspiriti, si ndio? Kiamka asubuhi, ukimaliza kumwogesha mtoto unachukua spiriti, unafanya nini? Unasafisha ili kikauke haraka. Ndio maana kwenye Biblia anasema hata ukuwekewa chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza nikwambie, jana tulisoma kwenye Kutoka Anasema anawapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Sawa? Mimi hapa Happy nina kizazi cha kwanza, baba yangu na mama yangu. Haleluya. Kitovu changu kiliungana na kitovu cha nani? Cha mama yangu kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo na kwenye ulimwengu wa roho kitovu changu kiliungana na kitovu cha mama. Lakini mimi ni mbegu iliyotokana na baba yangu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna tabia uwaga zinasukumwa kutoka kizazi cha nne kwa sababu ya uhalali wa vitovu. Inakwenda inakwenda. Tuliwahi kuombea binti mmoja. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Yule binti alisababisha mamake mpaka leo amesimama kwenye wokovu. Hakutamani tena kurudi nyuma. Mtoto akilala nyumbani, ikifika usiku, bibi anakuja kubeba, kwa sababu alipewa jina lake. Nitajaribu kukufundisha huko mbele viashiria au visababishi vinavyofanya wengi tuendelee kuishi kwenye hizo hali. Kwa hiyo akilala usiku, bibi anakuja kubeba mtoto. Pepo lilipolipuka linasema mimi ni bibi yake. Tulikuwa Shinyanga. Unafanya nini? Nabebaga mtoto usiku kila siku, nampeleka Geita, maana ndiko tunakokutania. Kwa hiyo waga unaacha nini nyumbani? Naacha gogo. Kumbuka mama ni Mkristo, baba ni Mkristo, tena ni viongozi kanisani. Lakini wakiingia kulala usiku hawalali na mtoto. Na una habari tuko wengi hapa watoto wetu hatulali nao. Unaachiwa gogo linalala hapo. Mtoto amebebwa na sheria ya dhambi na mauti ya ukoo, maana ni jambo la kiukoo. Tulimuuliza yule mzimu, kwa hiyo unataka nini? Akasema nataka nimwachie mkoba wa uchawi. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Na wewe ulipewa nani? Mimi niliachiwa na bibi yangu. Kwa hiyo haya mambo huwaga yanaenda yanahama kizazi baada ya kizazi. Lazima tujue namna ya kusimama ili tutenge vitovu vyetu kutoka kwenye madhabahu za kwetu, kutoka kwenye tabia za kwetu, kutoka kwenye biashara ambazo koo za kwetu walizifanya, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu na kizazi cha nne. Tukijua namna ya kujitenga kwenye hizi biashara za koo za kwetu, ndio tunaweza tukaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu kanisani. Vinginevyo tutafanya kazi kanisani na mwisho wa yote tunaweza kuishia jehanamu ya moto, kwa sababu dhambi ni dhambi, haijalishi ameifanya nani. Kristo apewe sifa. Dhambi ni dhambi na inampeleka mtu jehanamu ya moto, haijalishi aliyeitenda dhambi ana cheo gani kanisani. Haleluya. Na kwa habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa, ukuoshwa kwa maji, ukutiwa chumvi. Kitovu cha mwilini ulikatwa. Tatizo kitovu cha rohoni hakijakatwa na madhabahu za kwenu. Kuna vitu bado vina uhalali kwenye maisha yako. Ndio maana kuna jambo ulipendi lakini unalifanya. Kuna jambo unalichukia lakini ndio unalolipenda kulitenda. Paulo anasemaje kwenye kitabu cha Warumi? Jambo lile ninalolichukia ndio ninalolifanya, na lile ambalo silipendi ndilo ninaloliishi. Yaani ninalolichukia ndio ninalolifanya, na ninalotamani kulifanya siwezi kulifanya. Kwa kuna vitu kwenye maisha yetu viko ndani kwa sababu ya uhalali. Omba Mungu akutenge na hizo roho, ndio utaweza kuvuka, ndio utaweza kutembea salama. Wewe fikiria, niliwahi kukutana na dada mmoja. Yule dada ni mtu mzima sana, hajaolewa na ameokoka na anampenda Yesu. Mkiwa kwenye huduma, yuko kwenye maombi na anahudumia watu. Akaniambia, mama, hata kama ningechumbiwa, nitachumbiwa na mtu ambaye tayari ana mke, ndio anayekuja kunichumbia ili anioe. Bwana asifiwe. Ndio watu pekee wanaokuja kunichumbia. Sijawahi kuchumbiwa Na kijana kama kijana kwamba dada, nataka nikuoe, kwamba huyu atanioa. Kristo apewe sifa. Nakumbuka siku tuliingia kwenye maombi, haikuwa shughuli nyepesi. Yule binti alilipuka, afu kila mtu alipata taharuki, kwa sababu ni binti anayempenda Yesu. Kristo apewe sifa. Tulipoenda kwenye maombi tukamfungua, kesho yake nikamuomba kuonana naye, akaja, nikaanza kuongea naye historia yake. Akaniambia, yani sijawahi kuolewa, lakini nilipata neema, nikachumbiwa na baba mmoja, mtu mzima kabisa, alifiwa na mkewe kwa ajali. Kwa hiyo akawa anatafuta mke wa kuoa, akaenda kwa mama mchungaji. Mama mchungaji akamuelekeza kwangu, kwa sababu wananifahamu kanisani, umeelewa eh? Kwa baba yule akaridhika, akasema nahitaji mke, watoto wangu sasa ni wakubwa, sina mtu wa kunihudumia nyumbani. Wakaanza process. Walipoanza taratibu za harusi, wameshalipa mahali, vikao vianze. Yule baba akaugua, akapigwa stroke, wakapeleka hospitali, akakaa hospitali muda mrefu. Kuna kikao cha harusi kitaendelea. Bwana asifiwe. Mwisho wa yote hospitali wakawaambia mrudisheni tu nyumbani, aendelee kutibiwa nyumbani. Kweli wakaja naye nyumbani, maisha yakaenda. Akaniambia kwa hiyo ndo tuko hapa, huyu baba hawezi, yuko kitandani, hawezi kutembea, kwa hiyo hamna harusi, amerudi kule kule. Tukaingia kwenye maombi, ukalipuka mzimu wa bibi. Mzimu unasema huyu ni mjukuu wangu na ni jina langu, mimi nimeshakufa na babu yake amekufa, kwa hiyo huyu ni mke wa babu yake, hawezi kuolewa. Nikamwambia kwa umemfanyaje? Si ndio maana nimemfungia hamna kuolewa. Ndio maana hata yule mwanaume aliyekuwa anataka kumuoa sisi tumempiga stroke. Nilikwambia sio kila ugonjwa ni ugonjwa, na mpaka uje ujue hiyo historia ufanye kazi ya ziada, uje ujue kwamba huyu amepata stroke kwa sababu ya jambo fulani. Hivi ni rahisi kweli kulijua? Sio kitu chepesi kama unavyodhani. Ni jambo linalohitaji nguvu ya ziada ya kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo kumbe wewe mwenyewe binafsi ukisimama kupambana kwenye maombi ya kujitenga na madhabahu za kwenu, hata mabaya hayatakupata. Sasa fikiria, nikamuuliza we, mimi ninachokifahamu, ili mizimu ikutandike lazima iwe na historia na wewe, si kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu. Huyu ni wa ukoo wa kwenu, kwa nini umemtendea hivi wakati sio wa ukoo? Mahali si ndio uhalali wangu? Kwa nini alikuja kulipa mahali kwetu? Alipolipa mahali kwetu akajiungamanisha na sisi kwa sadaka ya mahali. Kwa hiyo nina uhalali wote wa kumtenda chochote, ndio maana nimempiga stroke. Wapendwa katika Bwana, tunahitaji kuyafahamu mambo haya kwa namna ya ndani itakayotusaidia kuyavusha maisha yetu ya kiroho na ya kimwili. Kuna mambo yanatokea, uwaga tunayaona kwamba ni kitu cha kawaida tu, ni kitu tu cha kawaida, mbona na kwa fulani kilitokea, mbona na kwa fulani Kuna vitu sio vya kawaida, vina vyanzo kwenye ulimwengu wa kiroho, vinahitaji nguvu ya ziada ya kwa mtu binafsi itakayomsaidia ili aweze kuvuka kutoka mahali aliko kwenda mahali pengine. Kuna mtu anasema tu sisi kwetu hatuolewagi. Kwa hiyo umekubaliana na asili za kwenu za kutokuolewa. Kristo apewe sifa. Sisi kwetu tunazaliaga tu nyumbani. Umekubaliana na asili za kwenu ambazo Mungu anasema machukizo ni asili. Kwa umeshakubaliana na asili za kwenu. Kuna mtu yuko hapa, kazi yake ni kuzalisha wanawake na kuacha, kuzalisha na kuacha, kuzalisha na kuacha. Haoi. Ukimgusa na kama, unajua kwetu bwana tuko hivyo hivyo. Tumebeba asili za kwetu, tumezileta kanisani na tunaishi nazo na tumezifurahia. Tunaona haya ndiyo maisha. Kristo apewe sifa. Tafuta waombaji katika roho na kweli makanisani leo hawapo. Wafalme wa Pili sura ile ya pili na ule mstari wa 19. Bwana asifiwe.
Kama wenzetu walifukuza majeshi, na sisi tunaweza tukafukuza majeshi ya wachawi wanaokujaga kuanga humu usiku. Haleluya, Bwana asifiwe. Wafalme wa Pili sura ile ya pili na ule mstari wa 19, Biblia inasema watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wasomaji wa Biblia wanafahamu habari ya Eliya na Elisha. Elisha ni mtoto aliyezaliwa kiroho na Eliya pale kwenye jangwa la Dameski. Bwana asifiwe. Wakati wa mateso makubwa ya Eliya kule kwa Yezebel, alipojiombea kufa, lakini Mungu akamwambia inuka ule, maana una safari ndefu mbele yako. Akatembea mwendo wa siku hizo, akafika kwenye jangwa la Dameski, akamkuta Elisha, Hazaeli na Yehu, akawapaka mafuta. Alipowapaka mafuta wakakaa kwenye nafasi ya Eliya. Mmoja wa watoto huyu Elisha akatembea sana na Eliya kwenye utumishi. Siku moja akamwambia Eliya, nashukuru Mungu waimbaji waliimba huu wimbo. Haleluya. Akatamani huduma iliyokuwa ndani ya Eliya. Eliya akampa masharti Elisha. Akamwambia, ili upate kilichoko ndani yangu, ili upate vazi nililonalo, unatamani utumishi niliobeba. Kristo apewe sifa. Mwambie jirani yako, utumishi ni gharama, sio kitu chepesi kama unavyodhani. Haleluya. Kwa Eliya akamwambia, kama utafaulu kuniona siku ninaondoka, basi utapata vazi na roho iliyoko ndani yangu itakaa juu yako. Haikuwa kitu nyepesi kufuatilia maisha ya mtu. Akamwambia, nisubiri kidogo hapa, naenda Betheli. Maana nisubiri hapa kidogo, naenda Yeriko, nitakuambia naenda. Afu watu wakawa wanamwambia kabisa Elisha, hivi una habari bwana wako leo anachukuliwa? Akaambia, na mimi najua, Costa kani mwache. Huwa nasema hivi, yumkini tu wakati mwingine Biblia ikuandika. Inawezekana hata Elia alipoenda chooni, Elisha naye alifuata nyuma. Hakuna gharama kubwa kama kutamani utumishi na unatamani ukae ndani yako. Uwe na uhakika, lazima ukubali kuingia gharama ambazo watu wengi wanatamani. Utakatifu ni gharama, hilo ni vazi. Watu wanataka utakatifu huku wako kwenye dhambi. Watu wanamtaka Mungu lakini waendelee kukaa pia na vitu. Ni ngumu sana. Na hili ndio kanisa tulilonalo kwenye hichi kizazi. Ndio maana wakitokea wenzetu wenye mbwembwe za vitu vinavyoonekana kwenye ulimwengu wa damu na nyama, vinawavuta wengi na upepo. Eliya akamwambia, ukiniona tu saa ninaondoka, utapata hiyo nguvu. Akaenda na Eliya mpaka Eliya alipochukuliwa na gari ya moto, lile joho likamwangukia. Lilipomwangukia kimsingi akavaa nguvu. Sikiliza nikwambie, vazi ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Ili upokee nguvu ya Mungu, badilisha mtazamo wako. Jifunze kufuatilia mambo ya kimungu bila kuchoka, ndio utalipata vazi la kimungu. Elisha alipolipata vazi, anarudi mjini. Wale watu wa mji, Biblia inasema walipomuona wakasema, huyu alikuwa na Eliya, bila shaka ana nguvu kama ile. Wakamwambia, sikiliza bwana wangu, maji ya mji huu ni mazuri sana, tatizo lake yanazaa mapooza. Tukilima mahindi unavuna mahindi, wakati unaenda kupiga ukipepeta yote mapepele. Unapiga mpunga magunia fulani, ukienda kuyapepeta yote mapepele. Unapeleka watoto shule, hawamalizi shule Mazuri, lakini tatizo lake yanatoa mapoza. Tunaomba msaada. Sasa wewe anza kuhesabu kwenu kuna mapooza mangapi? Hiyo unaweza ukaitumia akili yako mwenyewe. Kwenu kuna mapooza mangapi? Ndoa zimepooza kiasi gani? Familia zimenyongwa kiasi gani? Kristo apewe sifa. Elimu imepooza kwa kiasi gani? Hakuna watoto wanasoma wavuke wafike mbali. Uchumi umepooza kiasi gani? Wangapi wanampenda Mungu kwenu? Wangapi ni wapagani leo? Wangapi mpaka leo kwenu bado wanatambika? Nilisemaga hivi, yani makanisani tuko hapa tunajitazama, lakini wengi tuna koo kubwa. Humu humu kwenye koo zetu bado kuna watu wanaenda kutambika kwenye milima mpaka leo. Na wewe uko kanisani, lakini ndugu zako wanatambika. Watu wa mjini wakamwambia, tunakusihi, maji ya mji huu ni mazuri sana, tatizo yanazaa mapoza. Kristo apewe sifa. Mtumishi wa Bwana akasema, okay, lete chumvi na chombo kipya. Hii ilikuwa ni agano la kale. Kristo apewe sifa. Biblia inasema Eliya akabeba ile sufuria mpya pamoja na yale maji kwenye ile sufuria na ile chumvi, akaenda mpaka kwenye chemchemi ya maji. Mikoa mingi inayozunguka ziwa Victoria, wengi vyanzo vya maji yanayotumika kwenye miji yao inatoka ziwani. Naamini na hapa ni hivyo. Bwana asifiwe. Chanzo kikuu cha maji ni ziwa, ndiko ambako mtambo mkubwa umewekwa ili uweze kusambaza maji kwenye mji wa Kayenze, si ndivyo eh? Kwa hiyo kampuni ya maji huku inaitwaje? Taasisi ya maji kule kwetu inaitwa Shuwasa, ya huku inaitwa Muwasa, Mwawasa, si ndio eh? Ili Mwawasa waweze kusupply maji safi na salama Kayenze, lazima wabebe zile dawa. Unajua maji yanatibiwa eh? Waende pale kwenye mtambo unaoanzia maji waweke ile dawa. Kwa hiyo maji yakianza kupita kuja kusambaa Kayenze, yameshatibiwa tayari. Kwa hiyo yako salama kwa matumizi ya binadamu. Kristo apewe sifa. Ndio kitu ambacho Elisha alikifanya. Watu wengi leo kwenye maombi wanashughulika na matawi, hawana mpango wa kushughulika na vyanzo. Sikiliza, kila jambo lililoko kwenye maisha yako lina chanzo. Halijatokea tu kutokea hewani, kuna mahali lilianzia. Lazima uombe Mungu akupe ufunuo wa kujua okay, chanzo cha jambo hili kiko wapi. Elisha akaenda kwenye chanzo cha maji ya kupooza, akaiachilia ile chumvi kwenye yale maji. Maandiko yanasema maji ya mji ule yakaponywa hata leo, sawa sawa na neno la Elisha. Sikiliza, tuna kitu inaitwa damu ya Yesu na jina la Yesu ndilo tunalojivunia leo. Yaani nikisimama hapa nikahubiri kwa ujasiri ni kwa sababu ya jina la Yesu, ni kwa sababu ya damu ya Yesu. Tunaweza kuibeba damu ya Yesu kwa imani. Kumbuka maisha yetu yamefungwa kwenye vifungo vya imani. Ukabeba damu ya Yesu kwa imani, ukaenda nayo kwenye chemchemi ya kwenu, kama ni kwenye makaburi kwa imani, ukafika kwenye yale makaburi ukasema, Yesu, jina lako ni jina lipitalo majina yote, damu yako ilimwagika msalabani ili tuwekwe huru. Ukaiachilia ile damu ya Yesu kwenye kile chemchemi. Uwe na uhakika lazima maji ya kwenu yatapona. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Ezekiel? Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama ili ajenge ukuta wa boma lililobomolewa kwao, lakini sikuona. Mungu anatafuta mtu mmoja atakayesababisha mabadiliko yatokee. Alikuwa Elisha peke yake, lakini alisababisha mji mzima ukapata maji safi na salama. Unaweza wewe kusimama kwa niaba ya ukoo wa kwenu ukasema, Baba, niko hapa ambaye unanitafuta kwa ajili ya mabadiliko yaliyopo kwenye ukoo wa kwetu. Naomba damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani Elisha hajabadilika. Biblia inasema kwenye Injili ya Yohana, hapo mwanzo kulikuwako neno. Wakati wa Elisha neno alikuwepo, akaenda na Elisha kwenye ile chemichemi, akaiachilia maji, maji yale yakapona sawa sawa na neno la Elisha. Yule yule hajabadilika, maana ni yeye yule jana, ni yeye yule yule leo, ni yeye yule yule hata milele. Anaweza kwenda kwenye ukoo wa kwenu akasimama, kwa sababu wewe umekubali kusimama, maana Mungu anatafutaga mtu mmoja. Sijawahi kuona kwenye maandiko kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo kwamba mahali ambako Mungu alishuka walipambana wengi. Hapana, alisimama mmoja tu akasababisha. Jifunze kitu kwa taifa la Israeli. Musa peke yake ndiye aliyepigana kwa Farao sana. Mungu alimwongezea Haruni, akapambana mpaka taifa la Israeli likatoka utumwani. Wewe ni Musa wa leo kwa ajili ya mambo mabovu yaliyoko kwenye ukoo wa kwenu. Wewe ni Haruni wa leo kwa ajili ya mambo mabovu ambayo yamesimama kwenye ukoo wa kwenu na familia ya kwenu. Utasababisha mabadiliko yatokee. Mungu anatafuta mtu mmoja, mtu mmoja atakayesababisha. Ni wewe. Ndio maana Mungu amekupa neema ya kujifunza. Anasema na kwa habari ya kuzaliwa kwao, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Elisha anasema maji ya mji ule yakaponywa mpaka leo, sawa sawa na neno la Elisha. Sikiliza, kwenye kinywa chako kuna neno Mungu ameliweka, anasubiri utamke, anasubiri useme kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndoa za kwenu, kwa ajili ya familia yenu, kwa ajili ya uchumi wa kwenu. Angalieni kwa kiwango gani mizimu imeharibu maisha yenu, imeharibu biashara za kwenu, imeharibu familia yenu, imeharibu maisha yenu kwa kiwango gani. Mungu wetu anaweza kufanya. Aliyebadilisha kwa watu wa mji huu anaweza kubadilisha. Aliyesema maji ya mji ule yakaponywa sawa sawa na neno la Elisha mpaka leo, huyo huyo anaweza kushuka, lakini lazima mtu mmoja afanye. Mwambie jirani yako ni wewe. Mguse mkono, mwambie ni wewe. Unatafutwa usimame kwa ajili ya mambo yaliyoharibika kwenye ukoo wa kwenu na familia ya kwenu. Mabadiliko yanawezekana, yanamhitaji mtu mmoja atakayesimama ili abadilishe. Simama juu kwa miguu yako tunapoenda kuomba. Jioni ya leo, Yesu Kristo, shuka juu yangu, shuka juu yangu, nitoe kwenye asili, nitoe kwenye asili, nitoe kwenye asili, nitoe kwenye asili, nitoe